Hata kanisani, oh, kweli watumishi wa Mungu wanaweza kusimangana? Wanaweza. Kweli mtumishi wa Mungu ananisimanga. Anaweza mtumishi wa Mungu akakusimanga akakukera. Ndiyo, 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 inawezekana. Ndiyo, ndiyo, inawezekana, kwa sababu wewe ndio hujui. Ulishasikia kweli. Uliambiwaje? Wafilipi 4:8 ilikwambia yoyote yaliyo kweli, yoyote yenye, ukalipotezea andiko. Sasa yanakuja yenye ripoti mbaya. Hivi kuna mtu ananielewa humu ndani? Kama mnielewi vile, fanya. Rudia tena, mwambie jirani yako, mimi unavyoniona niogope aise, kaa na mimi vizuri, ni guchombo gwa Bwana. Okay. Watu wanapenda ukiokoka huwezi kumsema mwingine vibaya. Nani hajawahi kumsema mtu vibaya humu ndani? Haya, nione mikono, nione nani? Shida haiko kwa anaye kusema vibaya, shida iko kwa wewe unayesemwa vibaya. Kama umesemwa vibaya alafu ukakwazika, we ndio mgonjwa. Na proof ya kwanza wewe unaumwa ni saa ile unavyokwazika kwazika. Hivi naongea na kanisa hapa au naongea mwenyewe mwenyewe tu? Tuache tukuseme, kwani shida ni nini? Shida ni wewe unayesemwa, ukatoka ukaenda kujifungia, pigana na adui zangu, wamekuwa wengi hadi ndani ya nyumba yako baba, umefeli. Ndiyo. Ukishasikia hili neno leo unatoka kwa staili nyingine. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako hiyo ni warm up ya pastor. Hajaanza hata ujumbe wa leo. Sijui itakuwaje. Nikoja nikutamanishe tu. Ishmaeli alikufa akiwa na miaka 130. Hiyo ni Mwanzo 25 tunaendelea. Lakini Isaka akafa akiwa na miaka 180. Lakini wakati huo huo Ibrahimu alikufa na miaka 170. Usikose kuelewa kwa nini namba hizi zina maana na ujio wa Kristo. Kabla sijaingia huko. Haleluya. Tunaokoka hatuokoki? Sema reformation ndio ninachokupa. Lakini nawe kimbele mbele. Kwa nini usemeseme watu? Kwa sababu mtu humtoka yaliyoujaza moyo wake. Mbona yamekujaa masengenyo? Nani aliyekujaza? We nawe unaumwa. Ukishindwa kutumia ukweli unaojua, maadili yako yanaporomoka. Unaanza kuwa ni mtu wa kubembelezwa, ni mtu wa kulazimishwa, ni mtu wa handle with care. Kwa nini? Kwa sababu kweli unayo. Hivi mmeshawahi kujua, mimi nyumbani kwangu ni mfano mzuri. Mwingine anajua kwamba kesho asubuhi lazima aende wapi, ataamka na sababu, naumwa tumbo, naumwa goti, naumwa sikio. Sasa sisi tunaojua kweli, naambia haya, vaa, utaponea wapi? Na kabla hajafika shuleni, oh haleluya, uponyaji umetokea. Na baadaye akirudi hata simulia hayo mambo. Kuna ukweli anaujua, anataka sasa ukamsikiliza kwenye ujinga wake, haumsaidii, unamtengenezea kuwa mvunjifu wa maadili. Ndio watu wanaosikia kweli alafu hawaitekelezi.
Mtu anamkopa Mungu zaka. Mungu nikopeshe mwezi huu, nikopeshe tu mwezi. Ukiingia tu mwezi wa kwanza ni mimi, mwezi unakuja anakopa mwezi wa pili. Kuna ukweli unaujua, alafu bahati mbaya, sema bahati mbaya, uwezage kujibaraguza ukiwa unaufahamu ukweli. Utafanya tu kwa kujitutumua, inaitwa pretending, lakini ukweli unabaki mimi hapa bado ni kime na shida, unajijua the truth. Kosa lako ni ulipookoka, sababu kiranja wa maisha yako sio shetani tena, ambaye ni baba wa uongo, ni wewe. Na wewe unajaribiwa kwa sababu ya kweli unayoijua. Umesikia haya niliyoyaongea hapa leo? Umesikia haya niliyoongea? Kimeumana, usitekeleze. Namba 7, unapata hasara ukijua ukweli halafu utekeleze, unapata hasara. Fursa zinakupita bila taarifa, maana ukweli unaujua afu unavunga. Mungu anakusemesha afu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kuna wakati kabisa unajisikia funga leo, leo funga usile, unajibaraguza. Funga leo, funga, funga. Unaacha funga ya ndani ya kujisikia, unakuja kwangu mimi pasa, naambia ili tatizo lako litoke unahitaji kufunga siku 14. Kimeumana. Tatizo halitoki kwa sababu Mungu aliyekusemesha hukumsikia. Sasa mimi ndio utanielewa nani, nani, nani. Unafunga kwa kunisikiliza mimi badala ya kufunga kumfuata Roho Mtakatifu aliyeko ndani. Nani hajawahi kusikia sauti kwamba funga leo mwanangu, umepitiliza miezi 6 hii hujawahi kufunga hata siku moja? Nani hajawahi kusikia sauti? Nani? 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 Yaani kuna muda tu unajisikia au nifunge leo au kweli. Ndio maana ukisikia mhubiri kutoka Nigeria ametua Bongo, akili yako yote inaona Bongo hakuna wahubiri wazuri, ila wote wanatokea Nigeria. Jinga kabisa. Unataka kuwa motivated. Ya tuheshimu tu watumishi wa Mungu, atatutia. Unajua habari kutoka mbali, mbali ya wapi? Mbali ya wapi? Fanya hivi, mwambie leo, leo kimeumana. Unataka kutiwatiwa moyo, waje wakwambie siku 5 za kufufuka kwa nyota yako. Kama hujaifufua mwenyewe, hakuna anayeweza kuifufua. Nasema sisemi? Anakuja mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta kutoka Yugoslavia. Basi wote Yugoslavia, wote tunaenda Yugoslavia. Mtumishi wa Mungu ana ujumbe na nini, anakuja. Sikatai kuwaheshimu watumishi wa Mungu wanaokuja wakiwa wameleta ujumbe, lakini kama yule ndo anaenda kukuhamasisha, nilikwambia wiki iliyopita, hamasa isiyotoka ndani haina matokeo. Naongea na kanisa la Bwana hapa. Haleluya! Imani inatoweka. Ndio maana Wakristo wengi hawana imani, wamekuwa washirikina bila wao kujijua. Wameanza kuamini vitu na watu badala ya kuamini aliyeumba vitu na watu. Ukiona, ukisikia jina la mtumishi Richard Chidundo anakuja, alafu ukahamasika, ukawa una mshawasho, Richard, Richard, oh, I can't miss. Oh, kwa kweli, oh, Richard, Richard, Richard. Wewe una mapepo. Ulitakiwa uwe excited unaposikia habari njema. Biblia inasema mtu huyu ndiye nitakayemtazama anayetetemeka anapolisikia neno langu. Unatetemekea watu kweli? Ana kipawa maalum kutoka. Hakuna mwenye kipawa maalum kutoka kwa Mungu. Wote tuna vipawa maalum, maana tulipewa Yesu. Yesu akai mbinguni, yuko ndani yako, na wewe ni wa maalum vile vile.